Ni yale mahusiano ya karibu kati ya mtu au zaidi ya watu wawili, ambayo ni kati ya watu ambao wanaheshimiana, wanaaminiana, wanasaidiana katika maisha yao ya kila siku.
Sasa huo urafiki sasa una nafasi gani kwenye maisha yako?
Urafiki una nafasi fulani kwenye maisha yangu. Kwa mfano, mara nyingi watu wengi katika jamii tunakuwa tunapata misaada ya karibu kutoka kwa marafiki zaidi kuliko ndugu zetu wanaotuzunguka. Kwa hiyo mi nauona urafiki una nafasi ya msaada mkubwa katika mahusiano yetu ya kirafiki kwenye maisha yetu kwa ujumla.
Na kaka hapo, urafiki una nafasi gani kwenye maisha yako na unaelewa nini maana ya urafiki?
Naitwa Yona Zakaria Mkentu, ni mwanafunzi wa mawasiliano kwa umma. Tunapozungumzia urafiki kwanza ni yale mahusiano ya karibu baina ya watu ambao wameweza kukubaliana kuwa na ukaribu huo. Kwa maana watu hawa mara nyingi huwa sio ndugu wa kuzaliwa tumbo moja. Mara nyingi hukutana katika maeneo yao ya kazi, shule na mazingira mengine ambayo yanatengeneza mahusiano hayo, ndio kwa maana yangu mimi ninavyoona yanaitwa urafiki. Kwangu mimi binafsi urafiki una mchango wa kunitengenezea fursa. Kupitia marafiki zangu kadha wa kadha nimekuwa nikitengeneza fursa za kimaisha. Kuna kazi nimezipata, nikazifanya, nikaingiza kipato kupitia marafiki. Lakini pia msaada kwenye changamoto.
Kwa majina naitwa Gloria Kapinga, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Augustino, mwaka wa tatu, kitivo cha mawasiliano kwa umma. Kwa ninachokielewa, urafiki ni uhusiano ule wa karibu uliopo baina ya watu wawili au zaidi, ambao unajengwa kwa uaminifu pamoja na nini na kuheshimiana. Kwa hiyo, kwa mimi urafiki kwanza, kitu ambacho kimenisaidia zaidi ni kupata ushauri. Kwa sababu huwezi ukawa na rafiki ambaye unaishi naye kila fika wakati wa kukupatia ushauri endapo umepata matatizo au kuna kitu chochote ambacho kimetokea, atashindwa kukusaidia kwenye swala la ushauri. Sio lazima akupatie fedha, hapana. Ila kwenye swala zima la ushauri atakupatia na atakusaidia wewe kubadilisha saikolojia yako na kukusaidia kufanikiwa katika hilo.
Urafiki ni mahusiano ya watu wawili au zaidi ya watu wawili.
Kila mtu ameeleza kwa maana yake na mtazamo wake kwamba nini maana urafiki. Mwingine amesema ni watu wawili ama zaidi kuheshimiana, kusaidiana na kila mtu urafiki una mchango mkubwa katika maisha yake. Sasa tunarejea hapa kwa dada. Dada, wewe unatumia vigezo gani kuwakaribisha watu kama marafiki?
Mimi binafsi huwa naangalia vigezo vya rafiki ambaye aidha tunaendana tabia na pia rafiki ambaye anamaanisha nini maana ya urafiki.
Mfano?
Kuna mara, watu wengi wanapenda kusema wewe ni rafiki yangu, lakini kuna watu wengine anaweza kaa anasema inatoka tu mdomoni sio moyoni. Rafiki anayemaanisha ni yule ambaye yuko tayari kukusaidia pale aidha unapokuwa na changamoto, anaibeba kama ya kwake, anakuwa tayari kusaidia wakati wowote.
Kigezo cha kwanza, awe ni mtu ambaye anajitambua kabisa vizuri. Kujitambua kwa maana ya kwamba awe ni mtu ambaye anaelewa nini ambacho anakifanya.
Kigezo cha kwanza kabisa, lazima upate mtu ambaye mnaendana, iwe kitabia, iwe kifikra, iwe pia kimwenendo.
Kwangu mimi rafiki, ili uwe rafiki yangu basi inabidi kwa cha kwanza uwe na upendo, kwa sababu siwezi kuwa na rafiki ambaye ninapopata tatizo hawezi akanisaidia. Huyo moja kwa moja sio hawezi akawa rafiki yangu.
Kuna vitu vingi ambao hao mi naona ndo marafiki zangu wa dhahabu yani wamenisaidia, ambavyo najua huwezi kuviainisha vyote hapa, lakini na imani wao na mimi tunajua wapi tumesaidiana, wapi tumevushana, hasa hata katika mambo ya kusoma hivi, unakutana na mtu mwingine anakwambia kwani hili iweje?
Kweli.
Lakini kuna rafiki mwingine anakuwa committed, anakwambia hapana, tuko hapa kwa ajili ya kufanya hiki, lazima tufikie malengo yetu. Kwa hiyo mi naona wamenisaidia kufikia malengo yangu.
Marafiki zangu, nitolee mfano mmoja. Mimi kuna kipindi nilikuwa maada, kitu ambacho hata inawezekana kuna watu hawafahamu. Lakini kuna rafiki yangu nilimtafuta, nikamweleza shida yangu, akanisaidia na nikaweza kutimiza hiyo ada nikailipa. Huyo ni rafiki yangu wa dhati sana.
Kwa upande wangu mimi, marafiki zangu wengi ambao huwa nikichagua huwa nachagua ambao tunaendana, tuna mwenendo sawa. Kwa sababu ukichagua watu kama hao, Kwanza kabisa wanakusaidia kufanikisha jambo lako.
Kutokana na maendeleo ya sayansi na teknolojia, kumekuwa na hizi tunaita majukwaa ya kidijitali. Mfano tukisema labda Instagram, si ndio? Facebook na kule pia kuna marafiki. Yaani unatofautishaje kati ya marafiki wa ana kwa ana ama wale wa mitandao ya hiyo ya kijamii?
Marafiki kwanza ambao naweza nikasema tunaonana ana kwa ana, kwanza tunajuana, tunafahamiana vizuri. Tofauti na hawa marafiki wa mtandaoni.
Binafsi, naona marafiki zangu nilionao ambao tunaonana ana kwa ana. Tunajuana tabia zetu. Tunasaidiana wakati wa shida na raha. Ninathamini sana urafiki wa ana kwa ana kuliko wa kule kwenye mitandao.
Nafikiria zaidi kwenye swala zima la rafiki wa ana kwa ana, kwa sababu ni mtu ambaye anaweza akasoma vitendo vyako na akajua nini unakipitia kwa wakati huo, na akakusoma tabia zako, fikra zako, kila siku na saikolojia yako ikoje.
Sasa umesikia kuhusu siku ya kimataifa ya urafiki? Unaionaje? Ina umuhimu gani katika jamii yetu ya sasa na kwa nini?
Siku ya kimataifa ya urafiki, kwanza kabisa ina umuhimu kwetu sisi kujua, kwa sababu tunapata mafunzo tofauti tofauti na tunajifunza kutoka kwa watu tofauti tofauti urafiki wao ulivyokuwa. Kwa hiyo inatusaidia sisi kuchagua aina gani ya marafiki ambao tunahitaji.
Ni miongoni mwa siku ambazo ni nzuri sana kwa sababu ni siku ambazo pia zinatukumbusha kwamba tunatakiwa kuishi vipi na marafiki zetu. Lakini pia inatukumbusha namna sahihi sasa ya kuweza kuchagua watu ambao watakuwa ni marafiki zetu.
Kitu kimoja pekee ambacho katika siku hii nakihakikishia na kuendelea kukikumbuka zaidi ni kuendelea kuwapa thamani marafiki zangu.